Ya, asante sana media za nyumbani kwa kujibu kwa gisi nilibaita juu ya kuongea juu ya Kwetu Bubembe Festival ya Gospel. Ni tamasha yenye tuko tunaandaa juu ya kupromouvoir kwetu kwanza Bubembe na juu ya kupromouvoir aussi matalent ya ba jeune talentueux benye banafanya gospel. Hiyo ni ya kwanza, na juu ya kubataarifu kwa ajili ya kumpokea mtoto wenu Joshua Promise, mwimbaji wa nyimbo za Injili gospel ambaye atatoka Marekani na kuja hapa jijini Baraka. Nilikuwa na waomba wakaaji wa jiji la Baraka na territoire ya Fizi kwa ujumla kwa kuonesha upendo wenu kwa kumpokea kijana wenu Joshua Promise kutoka Marekani na kuja kutangaza injili ya Mungu hapa kwetu Baraka. Hiyo ndo nia na madhumuni ya kwanza yenye nilituma mimi naitisha mamedia tuongee hili swala ili tulifanye kwa ukubwa. Na kitu yenye mimi naweza sema, unajua Mubembe ni mie, Mubembe ni wewe, Mubembe ni shie wote. Na shie wote ndio tunapaswa tuisapoti hii maidée ya jeunesse puisque avenir ya kesho ni jeunesse. Na shie ba jeune ndio tunapaswa fanya vitu ya mzuri juu kesho tufanye maendeleo, évolution ya kwetu Bubembe, puisque tuko naangalia fasi nyingine ko bangine baimbaji au bengine ba jeune ya mafasi nyingine biko nafanya vitu ya danger, vitu ya bien. Sasa pourquoi na shie Babembe tusikuwe nafanya vitu ya vile kwetu Bubembe? Oh, tuko na mwingine yetu ya bien, tuko na vile yetu ya bien Baraka. Alors tunapaswa kuwa nafanya vitu ya bien aussi na tunasapotiana, hatuna venye tunakosa, hatukosi kitu, hatuna kitu na hatukosi kitu, lakini tunatakiwa tukue tunasapotiana. Tunaona sagisi hii idée yenye tuko tunafanya hii yenye iko marche juu ya Kwetu Bubembe Festival inapaswa kufungulia wengine. Kuko watu wanazaniaka biko Amerike, biko Australie, biko soit Canada au ma Europe, banazania huku kwetu soit hawezi fika, kuwaza soit vile vya mazamani vya mabulozi vya manini vya mamasasi bila biko tena. Donc Joshua Promise anakuya kuwaonesha kama inawezekana mtoto wa Kibembe kutoka sehemu yoyote ile na kuja kutembea nyumbani. Yeye anakuya kuwakamilisha na kuwaonesha kama inawezekana. Yes, inawezekana. Na inawezekana sisi Wabembe ama kwetu Bubembe kufanya vyovyote vile vyenye vinawezekana kufanyika fasi nyingine, na shie kwetu inawezekana. Hiyo ni kitu ya kwanza yenye tulipenda kwanza tufanye, tupime na tuoneshe watu kama yes, inawezekana. Na kingine, kama gisi nilisema, kutakuwa kule événement, itakuwa ni événement kubwa, itakuwa mu stade Maendeleo hapa, itakuwa le 16 juin 2024. Événement nadhani itaanza vers ma 13h, sasa watu wanatoka kuma église, tunakutanana directement, événement inaanza, puisque kuko ba invité ni ba mingi, ba presta ni ba mingi, makwaya ziko mingi, baimbaji ni ba mingi. Tutakuwa na mzee Shabani Abin mwenye alimbaka Aibu ya Kongo. Nadhani sizani kama huko mtu wa Fizi ama mtu wa Sud Kivu, wa Kivu, wa Est mwenye amjui Shabani Abin. Mzee Shabani Abin atakuwa pale, kutakuwa mzee Mleke, kutakuwa Frère Abed na bengine ba mingi sana tu watakuwa na makwaya tofauti tofauti ambazo mnazijua, na kutakuwa the comedian wetu wa Kibembe, Jackson wa Kizazi Kipya atakuwa pale juu ya kufanya mateatre fulani fulani, ma sketch. Donc kutakuwa vitu ya mingi mingi venye vitakuwa pale vya kufurahisha, na pia itakuwa ni ibada ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ku wakaaji wa jiji la Baraka na kando kando kwa kupokea event kwa ukubwa na kuisapoti pia, maana hakuna mimi bila wewe, hakuna wewe bila mimi, hakuna Joshua bila mimi, hakuna Joshua bila wewe, hakuna mzee Shabani Abine bila wewe, bila mimi. Donc shebote tunatakiwa tusapotiane ili Mbalimbali. Kuko baimbaji be batatoka Bukavu, kwa batatoka Goma, kwa batatoka Uvira, kwa batatoka Mafizi Centre, kwa batatoka Makaboke. Bon, ile yote tunafanya ni madépenses juu ya kukamilisha hii jambo. Sio eti kwamba sisi tunakuwa tuko na pesa mingi, tuko batajiri, lakini inakuwa ni kwa moyo tunakuwa tuko tunajitolea, ni kwa ajili tu ya kutangaza injili ya Mungu, na ndo maana tunaomba sapoti ya batu bote kwa ajili kwanza ya kupromote ili jambo. Tunaona mabango gisi iko huku hivi, kuko makanisa ya mingi iko hapa. Tulikuwa tunaomba kwa makanisa zote zenye ziko hapa na zenye ziko invité, tulikuwa tunaomba vraiment présence yenu na mujiinstruire sana muhii jambo, maana mawazo yetu yenye tuko tunawaza hatuwezi weza chochote bila mikono yenu ama bila mweye kutunga mkono. Na hii prix yenye tulitia hapa, hii entrée yenye tulitia sio aseme ni mu cadre ya biashara manini, hapana. Unajua kwa Mungu gisi unaenda haiko ndo gisi unaweza rudia, na kwa Mungu hauwezi enda mikono bure. Hii ni kama vile tu ni sadaka tuseme, au mchango kidogo kwa ajili ya madéplacement ya bale baimbaji be batakuya, bapastere be batakuya pale, bengine be batakuya jua kufanya kazi ya Mungu. Ko hiyo inakuwa ni kwa ajili tu ya contribution yako yenye unaweza tia mu sens ya kusapoti hii jambo yenye tuko napenda tufanye. Na tunaomba vraiment sapoti ya kila mtu, tunaomba sapoti ya batu yote vraiment basapoti hii kitu na baichukulie kwa ukubwa, itakuwa ni muhimu sana na ni fierté juu ya kwetu Bubembe na ina contribue aussi juu ya maendeleo ya kwetu. Kwa hiyo ndo tukua tunaomba kila mkono ya kila mtu vraiment batunge mkono na batusaidie na batusapoti, maana bila mweye hatuwezi kuweza chochote. Ko aksanti, mwenyeko naongea ni Smalto Mzee Babazi ya ndo venye nilikuwa napenda nibaambie leo kuhusikana na nani na Ubembe Swahili Festival, nani kwetu Bubembe Festival ya Gospel. Na programme kutakuwa accueil ya ba invité betu ndio watatoka sehemu mbalimbali kuingia mu ville ya Baraka. Ba invité betu bataingia le 15, bataingia le 15 ndio bataingia hapa kumakano rapide, itakuwa vers ma mchana vers ma 12 heures. Tulikuwa tunaomba population ya Baraka yote kwa mapokezi makubwa kwa ajili ya kuonesha upendo kwa batoto yenu be batakuya jua kutangaza injili ya Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba manifestation ya batoto yote ya Baraka na kando kando kwa mapokezi mazuri na makubwa kwa ajili ya kuonesha upendo kwa batoto yenu wenye batakia kutangaza injili ya Mungu. Aksanti. Na kingine tulikuwa tunasema mabillets zishakuwa disponible partout kwa makanisa zote zenye ziko invité hapa. Ukiangalia liste ya makanisa fasi yote kwenye kuko hii makanisa yetu billets zishakuwa déjà disponible. Unaweza fika unaona wahusika, billets déjà ziko disponible, ama unaweza muona kijana Juma J Juma Masuku kwa ajili ya kupata billet yako mapema ili uwai nafasi ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo ndio ingine yenye tulikuwa tunataka tuwajulishe. Asante.
Mzee Smalto Babas, uko na swali kaza.
Yeah. No, sikiliza, mimi ni promoter, mimi siko promoter wa bakarateka. Siko promoter wa box, hapana. Mimi niko promoter wa art, sawa, wa sanaa. Sanaa kuko baimbaji. Kuko baimbaji ya miziki ya injili, kuko baimbaji ya miziki ya kidunia profane, bazimaka profane na gospel. Sawa? Siyapotea njia. Nikifanya event ya gospel siyapotea njia, nikifanya event ya profane ningali muvile vile tu.
Msanii wako angali yani huko angali wa chipukizi sana, tunaweza sema uko chipukizi na ni wa mpya.
Joshua Promise sio wa mpya.
Ndio, ni wa mpya. Tunaweza sema ni wa mpya kwa sababu tu tunaona mu maquartier ni wa mpya. Na kwa nini ulipenda kupréparer yako event?
Hiyo sikiliza, hiyo ni kwa mtazamo wako. Sikiliza, nisha leo kwa penda useme. Hiyo ni mtazamo wako. Joshua Promise sio chipukizi. Joshua Promise halianza tangu zamani. Labda niseme weye wanisha kuelewa, weye unafuata sana ni mziki ya profane. Donc weye bya gospel ni kama vile hauvijui, sawa? Lakini Joshua Promise sio chipukizi. Joshua Promise ni msanii Kongo na ameanza zamani, sawa? Na ni msanii wa nyimbo za Injili ambaye anasikilika na anasikika sana, na ni msanii ambaye iko na nani yake, iko na status yake tofauti na gisi wewe unawaza, puisque wewe muziki zako ni za mapiano, za profane. Wewe mimi nakuelewa.
Swali ya mwisho.
Yeah.
Kwa nini ulipenda kupréparer mule mu stade Maendeleo? Na wengi sana wanafahamu nani salle yenyewe wanapendaka ni Meladeni. Kwa nini?
Unajua tunataka tufanye utofauti. Unajua event kubwa hauwezi kaifanyia Meladene. Mu Meladene mwezi ingia 1000 personnes. Oh shit, tuko napenda tufanye vitu vya kabambi, vitu vya kitofauti. Hata tuko nafanya kila siku mashow tu sasa za banani, sasa za banani, saba za ba Mr. Jibu banani, hapana. Ifo tunafanya vitu vyenye vitaleta nini utofauti bro. Hawezi beba pasteur mu Meladene, hawezi beba pasteur fasi yenye haiwezekani, hawezi beba mtu mweko anafanya kazi za injili umbebe fasa. Tuko bro, Joshua Promise ni mwimbaji mkubwa na hatuwezi tukambeba sehemu ambayo itakuwa ni ndogo. Kwa tuko tunatengeneza kitu ambacho kitakuwa kikubwa, hata watu wengine wakiona wanasema yes, vijana ni wamewaza na wametengeneza kitu ambacho ni kikubwa na kitu ambacho kitakuja kuleta heshima kwetu Bubembe, tarafa la Fizi na ulimwengu mzima. Hiyo ndio kitu ambacho tunakuwa tuko tunatengeneza, na ndio maana tumecible mu Stade Maendeleo, maana tufanye kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa. Na jambo lingine tulikuwa tunaomba kwa yeyote ule ambaye anaweza kuwa na moyo wa kupenda kusapoti mwenye iko nje au ndani ya Baraka na nchi ya Kongo, ba diaspora na wengine, mwenye anaweza kuwa na moyo wa kusapoti hili jambo anaweza kutucontacter. Bon, numéro yetu iko hapa kukaliko, iko hapa ama kwa nani, voilà, numéro yetu iko hapa kukaliko hapa 082 56 75 585, ni plus 243, ni numéro ya Congo. Mwenye anaweza kuwa na besoin ya kutoa mchango yake ama msaada anaweza kutucontacter ku numéro yetu hapa yenye tunakuwa tuko nayo kwa ajili ya kutupatia mkono na kutupatia sapoti. Amen, amen. Mungu awabariki. Na la kumalizia, nilikuwa naomba kwa serikali yetu ya jiji la Baraka kwa kutuunga mkono kwa hii maevenement tunakuwa tuko tunafanya, kwa sababu kama tunakuwa tuko nafanya hivi ni hatuna kitu, lakini serikali ikitunga mkono ni yote inawezekana, maana hakuna benye tunaweza tukafanya bila serikali kutunga mkono. Na pia tunaomba sana kabisa presence ya ba autorité ya ville ya Baraka benye tulipatia ma invitation, benye tulialika. Vraiment presence yenu ni ya muhimu sana kwetu, na presence yenu vraiment italeta buzito kwa hivi venye tuko nafanya, na ndo tulikuwa tunabaomba sana na tulikuwa tunabasi sana presence yenu kwa ajili tumsifu Mungu na kumwabudu Mungu si sote kwa pamoja. Wakati tunakuwa tuko naona bazazi yetu ya mungini, bakubwa yetu ya mungini, ni kitu ya mzuri sana na ni kitu yenye itatugusa sana na itatupatia nguvu ya kufanya mambo mengine baadaye.